Nilishazungumza. Tulivyoahidiwa helikopta nilishazungumza. Sawa bana. Tulivyoahidiwa Maybach tulishazungumza kama ile ya anaendesha Chief Godlove. Au sio bana? Na kuna cyber nini? Cyber truck, sijui cyber nini mnasema?
Cybertruck.
Wazungu wasema cyber nini? Cyber truck ile gari lipo mabox ile. Si ndio bana? Kimya, au sio bana? Akatuongopea kwamba atamoa Zari. Kimya. Akatuongopea kwamba atamoa Tanasha mpaka alimpeleka Mlimani City na kumvesha pete, unakumbuka? Na gari juu akampa. Kimya, au sio bana? Kwa hiyo haya, leo hii kabla mwezi mtukufu alisema kwamba ataoa ili aingie mwezi ikiwa ipo kwenye ndoa, yaani awe msafi, you know what I'm saying? Na kama angeoa basi ningeshauri kwamba basi hata msikiti kweli lipitishwe Nasibu.
Mwezi mzima bila kufanya.
Yaani mwezi mzima bila kuchanja chanja benki. Lazima tuambiane ukweli shekhe.
Kwa hiyo ukasema Simba Diamond.
Nisikilize, kuna viumbe haviwezi kukaa hata siku moja au siku mbili ndugu yangu. Yaani wao wanawaza mambo ya ajabu tu. Sijuelewa sijui. Lazima tuambiane ukweli katika huu ulimwengu, umeelewa sijui? Yaani katika huu ulimwengu ambao tunaishi sasa hivi, sio bana? Yaani tunamuongopea sana Allah. Sio baadhi ya watu, mimi mwenyewe hapa mmoja wapo. Kwa sababu siwezi kuwaongelea watu. Naanzaje kukaa mwezi mzima bila kumwambia baby mambo vipi? Kwa hiyo ukasema baby mambo vipi? Poa kipenzi, imeisha hiyo, umeshaharibu swaumu. Mimi mwenyewe hapo kwanza wapo. Kwa sababu nisije nikaongelea watu ikaonekana Dingano anafagilia yetu.
Kwa hiyo ni ngumu kukaa mwezi mzima bila kumchatisha mpenzi wako.
Yaani dunia mzima hiyo ni ngumu shekhe wangu, wewe nisikize mimi.
Yaani
Hata kama mpenzi wako anakaa ndani nyumbani, mwambie mama, hey, huu mwezi unatakiwa kidogo tukae mbali na wewe. Rudi nyumbani. Na arudi nyumbani kwao kwa wazee wake, wajue kabisa amerudi hapa kwa sababu ya mume wake anafunga, huyu bana afunge, amerudi hapa. Na hata kama anafunga basi atakuja kufungia, maana yake mizagamuo itakuwa haipo. Kwa sababu unaweza kufunga hamjaoana, mkafunga kweli. Haya, anayepika futari nani? Hawala. Aiswi. Au Dingano gang gang. Kila siku ninavyozungumza mnatakiwa hizo clip mzihifadhi. Sawa sawa? Mnatakiwa clip muzihifadhi. Umeelewa? Nilishazungumza long time ago tulivyoahidiwa ndege, nilishazungumza. Tulivyoahidiwa helikopta, nilishazungumza. Sawa bana? Tulivyoahidiwa Maybach tulishazungumza kama ile ya anaendesha Chief Godlove. Au sio bana? Na kuna cyber nini? Cyber truck, sijui cyber nini mnasema?
Cybertruck.
Wazungu wasema cyber nini? Cyber truck ile gari lipo mabox ile. Si ndio bana? Kimya, au sio bana? Akatuongopea kwamba atamoa Zari. Kimya. Akatuongopea kwamba atamoa Tanasha mpaka alimpeleka Mlimani City na kumvesha pete, unakumbuka? Na gari juu akampa. Kimya, au sio bana? Kwa hiyo haya, leo hii kabla mwezi mtukufu alisema kwamba ataoa ili aingie mwezi ikiwa ipo kwenye ndoa, yaani awe msafi, you know what I'm saying? Na kama angeoa basi ningeshauri kwamba basi hata msikiti kweli lipitishwe Nasibu. Nasoma sijui, lakini hatuwezi kupitisha jina la Nasibu wakati yeye mwenyewe bado hajajitengeneza mazingira mazuri kwa Allah yake. Nasoma sijui, zaidi tupo kwenye mambo ya dunia. Nasoma sijui, au mambo ya ulimwengu. Sawa sawa. Kwa hiyo mwamba alivyosema kwamba anataka kuoa, nilipiga na nani interview? PTV. Kuna channel moja nilipiga nao nikasema swala kuoa huyu jamaa hapana. Umesoma? Swala kuoa ni hapa? Hapana. Unajua ukishazoea, si ndio bana? Kuchanja chanja tu benki, kutoa toa pesa ovyo, zile pesa zinakuwa zinaisha. Umesoma sijui? Zikiisha mwisho wa siku unajipa muda mbaya wa kupata pesa tena. Kwa sababu unaweza ukajikuta unachanja chanja sana afu mwisho wa siku vini vya kuingizia pesa una. Kwa hiyo mimi nilijua brother, swala kuoa hapana. Tusipende kudanganyana. Si ndio bana? Swala ndoa upangi wewe brother. Swala kuoa upangi mshikaji, swala kuoa anapanga Mungu. Nilishaongea kuanzia uongozi, nimetoa mfano mwisho mwanzo mwanzo hapa. Uongozi anapanga Mungu.
Walisema mwaka uishi Ramadhani haiishi mwaka huu.
Unasema sijui? Uongozi anapanga Mungu. Kwa hiyo hata ndoa ukitaka kuoa Mungu ndo anapanga. Yaani leo top level au sio bana, ataenda kuoa. Sio huyu. Mungu anakuhamisha mpa hisia kwamba huyu mwenzako leo kutanisha naye ndio wa kumuoa. Unajikuta top level ni chapa. Unajua zile? Wewe mwenyewe bado unajikuta ile chapa, unajua zile. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Unasema sijui. Kwa hiyo ndoa anayepanga ni Mungu. Wewe ukurupuka tu, mimi kabla mwezi mtukufu nitaoa. Mwenyezi Mungu atakupitisha na usioe, kwa sababu anaogopa ukioa usije ukafanya zaidi ya haya.
Watu walizani anaoa Zuchu kabla ya Ramadhani.
Yesu alisema anamuoa Zuchu. Zuchu naye akajazwa akajazwa akajazwa, akarudi mjengoni akajikuta kweli anataka kuolewa. Mara ameenda kwa King Kiki, no, mara ameenda kwenye harusi ya Jux akajua na mimi mambo yangu ndo yanakuja hapa. Chue mpaka leo.
Na wakasema kwamba jambo zito linakaribia baada ya harusi ya Zuchu, wakasema jambo zito linakaribia, watu wakasema Platnumz anaenda kuoa, Zuchu anaenda kuwekwa ndani.
Wala. Mnakaribia. Haya, ndoa iko wapi? Ndoa iko wapi? Kawa Jux na King Kiki. Toka Januari mimi ndoa ambayo naona imetrend na King Kiki na Jux. Mwambie kawa ndoa wapi?
Kiki ndo nani?
King Kiki nani si Aziz Ki? Mimi namuita King Kiki. Umeelewa sijui? Na mobeto wake. Umesoma sijui? Unaona sasa watu wameoana wameingia kwenye mwezi safi kabisa.
Unaelewa sijui? Muda wote saa wote wanafanya mambo yao. Unasema sijui? Haya, Mwambino hajaoa. Mwambino anaweza kukaa mwezi mzima.
Mwezi mzima bila kufanya.
Yaani mwezi mzima bila kuchanja chanja benki. Lazima tuambiane ukweli shekhe.
Kwa hiyo tukasema Simba Diamond.
Nisikilize, kuna viumbe haviwezi kukaa hata siku moja au siku mbili ndugu yangu. Yaani wao wanawaza mambo ya ajabu tu. Tunaelewa sijui? Lazima tuambiane ukweli katika huu ulimwengu, umeelewa sijui? Yaani katika huu ulimwengu ambao tunaishi sasa hivi, sio bana? Yaani tunamuongopea sana Allah. Tunamdanganya sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatulinda kwa sababu ni viumbe wake. Na alishamwambia shetani kwamba hawa ni watu wangu mimi. Wa kwangu mimi huwezi kuwafanya chochote, wa kwako wewe huwezi kuwafanya chochote kwa sababu wote ni wa kwangu mimi. Kwa hiyo ninakuuliza wewe, kuna viumbe vingine kukaa hata mwezi tu bila kumuona Adija au Briana au hawezi.
Kwa hiyo Simba atoboi.
Kwa sababu huu mwezi hutakiwi chatting za malavi. Sijui baby nimekumisi. Yaani huwezi kumwambia baby nimekumisi huu mwezi shehe wangu. Kama huwezi acha. Endelea na mambo yako, waachie watu ambao wanafunga, wanafanya mambo yao, tunaondoka. Kwa sababu sio mpaka ufunge safari hii. Inawezekana safari hii usifunge mwaka wa kesho ukajikuta umempata mchumba, umeoa, basi unafunga Ramadhani ambayo iko sahihi kabisa. Lakini sasa hivi hapa unaweza ukafunga. Au sio bana? Unatoka hapo nje unaenda kutukana wenzio. Au sio bana? Haya, umefunga hapa. Unamwambia baby nimekumisi, subiri mwezi uishe. Wewe umefunga nini sasa? Baby nimekumisi, subiri mwezi uishe. Sio subiri mwezi uishe.
Yaani sijui mwezi uishi aendeleze mambo yake.
Aendeleze mambo ya kuchanja chanja. Umeelewa sio? Haya mambo mwezi, haya mambo. Yaani mwezi uishe kivipi? Mwezi ukiisha kuna sita.
Kwa hiyo Dingano utakosema kwamba kuna baadhi ya watu sasa hivi wakitumiwa message za Malavidavi wanakuambia subiri mwezi uishe.
Inakuwa mgumu, sio baadhi ya watu. Mimi mwenyewe hapa mmoja wapo. Kwa sababu siwezi kuwaongelea watu. Naanzaje kukaa mwezi mzima bila kumwambia baby mambo vipi? Kwa hiyo ukasema baby mambo vipi? Poa kipenzi, imeisha hiyo, umeshaharibu swaumu. Mimi mwenyewe hapo kwanza wapo. Kwa sababu nisije nikaongelea watu ikaonekana Dingano anafagilia yetu.
Kwa hiyo ni ngumu kukaa mwezi mzima bila kumchatisha mpenzi wako.
Ni dunia mzima hiyo ni ngumu shekhe wangu, wewe nisikize mimi.
Yaani kwanza utakiwi kumpigia simu wala utakiwi kumtumia message.
Awala, unampigia simu ya nini?
Sasa mwezi mzima ndugu yangu bila kufanya hivyo mapenzi si yanaishi?
Sasa unaona sasa?
Upendo utaisha.
Sasa Allah hapo umeshamwacha. Sawa? Ndio maana tunashindwa. Sometimes tunafunga Ramadhani au watu wanafunga Ramadhani kwa sababu tu, lakini sheha wangu kuna siri nyingi mpaka mwezi unaisha. Maana sijui watu mwezi huu wanalamba kitimoto. Msoma. Mwezi huu watu wanafanya mambo ajabu ajabu. Hayo mambo yametuzunguka.
Kwa hiyo Dingano kwa
Mimi mmoja wapo kuwaona watu wamepiga ni nini yule na kila kitu wanakula kitimoto. Ofisini kwangu pembeni pale wanauza kitimoto. Hapo wanauza kitimoto hapo. Tukitoka hapa garden hapa kwa nyuma hapo wanauza kitimoto hapo mbele hapo. Wewe tushe wangu. Na watu wanamwagika pale.
Kwa hiyo unaona tu hawajali mwezi mtukufu wala nini?
Watu wanakula Blaza, mwezi unaujua wewe shehe wangu.
Hawajali mwezi mtukufu wala.
Mimi sema sijui. Mwezi naujua mimi shehe wangu. Kuna watu mwezi hawaujui shehe wangu. Mpaka sasa hivi wanazagamuana na hawajaamka mpaka sasa hivi. Hawajaoana hao. Uwe Mkristo, uwe Muislamu. Huu mwezi masuala mambo ya kuzinizini, mambo ya kudangia dangiana. Yaani kuna vitu vya kupunguza, lakini kitu kikali kuzini huu mwezi. I say hiyo mbaya sana. Fanya mengine, yani kuzini, pombe, acha. Bora uembea, mnafiki kidogo utashindwa kujivumilia kwa sababu si vitu vya watu kinywani. Umesoma sijui. Lakini mpaka akili na kutuma, unamchukua mwanamke, unampeleka nyumbani, chumbani, na unajua kabisa huu ni mwezi na wewe ni Muislamu. Ah, shehe wangu, sio kweli.
Kwa hiyo tuseme Diamond na Zuchu wataendelea kuzini mwezi huu. Hawatoboi.
Kwa sababu sijapata taarifa kama Zuchu amerudi nyumbani kwa mama au amerudi. Amerudi nyumbani. Kwa sababu mwezi kama ulikuwa nisikilize.
Simesikia aka kwa Diamond.
Huu mwezi kama ulikuwa mnapenzika penzika huko, mnapenziana penziana, mnapenzika penzika kipindi cha nyuma. Mwezi huu hata kama mpenzi wako anakaa ndani nyumbani. Mwambie mama, hey, huu mwezi unatakiwa kidogo tukae mbali na wewe. Rudi nyumbani. Na arudi nyumbani kwao kwa wazee wake. Wajue kabisa amerudi hapa kwa sababu ya mume wake anafunga, huyu bana afunge, amerudi hapa. Na hata kama anafunga basi atakuja kufungia, maana yake mizagamuo itakuwa haipo. Kwa sababu unaweza kufunga hamjaoana, mkafunga kweli. Haya, anayepika futari nani? Hawala. I see.
Kwa hiyo Dingano utakosema Harmonize kamrudisha Abby Chams pia kwao sasa.
Nani?
Harmonize atakuwa kamrudisha
Abichasi, kwani Abichamsi Mkristo?
sasa kamrudisha, sasa anakaa kwa Harmonize.
Ah, ndio maana nimekwambiaje? Huu mwezi lazima naye Abichamsi harudi wapi? Nyumbani. Kama atakuja pale kama kikazi sawa. Na ninaamini Harmonize atafanya hicho kitu. Sio mjinga wa kufikiri. Umesema sijui. Anajua kabisa mimi ni Muislamu na babangu shehe ana chuo cha madrasa, hebu kidogo nimsogeze binti kwao. Au sio bana? Kwa hiyo binti atatoka kwao, anakuja mjengoni, au sio bana? Anakuja kupiga piga kibodi kidogo na lala kidogo, maisha yanaendelea.
Kipindi hichi atakuja pia.
Eh?
Hadi kipindi cha mwezi mtukufu.
Ndio maana nimekuambia hivi, kazi lazima ziendelee.
Sasa kaka Abby Chams
Nisikilize, na ndio maana nimekuambia hivi, 100% ya ulimwengu wote, 30% naweza nikasema ndo watu kidogo ambao naweza nikasema nini, kwa sababu Harmonize ni msanii.
manager.
Akae mwezi mzima ile koo ikauke, lazima aingie studio kidogo, akimaliza kufuturu, unajua zile anapiga piga kidogo, unajua zile haya mambo yapo, lakini naamini kwa sababu Harmonize kila mwezi huaga atoagi ngoma. Mara nakumbuka mwaka juzi alitoa, lakini mwaka jana hakutoa. Na naamini hata mwaka huu Fly itafanya kazi mpaka mwezi uishe. Kwa hiyo kuna madini atakuwa anaandaliwa huku tayari tunamuomba Mungu wetu. Au sio bana?
Abi akija akajichanganya.
Wapi? Abby Chams akija si anakuja kama kufanya kazi, aje kwa sababu ya baby.
Yaani Konde Boy amuone mtoto ule pale
Harmonize Muislamu ana mambo ya pinga ya mbambamba. Yaani huu mwezi siku 30 ndugu yangu ushindwe kutulia. Sasa Muislamu gani wewe feki?
Sasa Dingano wewe usema kuna watu waweze kutoboa mwezi huu. Sasa Harmonize naye
Sio kuna watu. Hata mimi mwenyewe siwezi kutoboa. Sio kutoboa kwenye uzinifu, mimi kwenye uzinifu natoboa. Umesoma? Yaani kuna baadhi ya vitu huwezi, yani lazima tu blow. Si ndio bana? Sometimes kazi zetu hizi, unaona bana? Umetulia ofisini, kaja mchumba, ataka document kidogo nini kidogo, au sio bana? Kavaa vitu, utafanyaje? Itabidi umkaribishe ukae kwenye kiti. Utaona paja na Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa sababu ndo haina tunajua zile. Lakini sio leo vipi tunatoka. Ile ndo ngumu. Yaani kuzini na pombe kwa Muislamu huu mwezi haitaki. Na sio Muislamu tu, hata Mkristo.
Na kwa nini Kristo pia ndo mwezi huu?
Ndio, lakini mpaka tarehe 19 bado.
Miezi
Kwa leo tarehe ngapi? Tarehe 19.
tarehe zimegongana.
Zimegongana.
Miezi imegongana hii.
Zimegongana.
Ukimwona mtu anakula mchana bitu muulize dini gani?
Basi twende sawa, itakuwa vizuri. Ala tena ametupeleka twende sawa. Lakini mwisho wa siku mimi naomba tu, si ndio bana? Kuzinizini ovyo kwenye huu mwezi, mambo yasiwe mengi. Tuondoke na kijiji.
Alright, meneja bwana unakaa